Kupekechua magunia katika chimbo la Kware ili kupata mili zaidi inaendelea. Tunaungana hivi sasa na mwandishi wetu Mike Kaguongo mubashara kutoka eneo la Mukuru kwa Njenga. Mike, iwapo unanipata, hali ikoje kwa sasa na ni kipi ama ni hatua zipi zimepigwa katika kupekechua magunia katika chimbo hilo?
Sadakta, na kupata vizuri zaidi kutoka hapa katika mtaa wa Mukuru kwa Njenga, na ambako katika kidimbwi hichi cha kutupia taka kimetangia siku ya Ijumaa kimepatikana zaidi ya miili 10 hadi kufikia sasa, na kwa mujibu wa taarifa za maafisa wa usalama hapo jana wakidadisi ya kwamba imepatikana miili 8 na kuongeza mwili mmoja, miili 9 kuongeza mwili mmoja hapo jana.
Haya, watu watulie, watu watulie.
Kwa sasa wameondoa mwili mmoja ambao wakazi wa hapa kwa ghadhabu si haba wanadai kwamba hakuna hadi kufikia sasa maafisa wa usalama ambao wanawasaidia kufanya shughuli hii ya kutamausha kweli kweli. Wapo wakazi ambao wamejitolea kwa hali na mali kufanikisha shughuli hii bila kusaidiwa na serikali, mashirika ya kutetea maslahi ya binadamu na vile vile Wakenya wa aina yoyote ile hawaja kuja kuwasaidia. Tusikize upande wao wanasemaje. Tangu asubuhi umefika hapa ndugu yangu, tuanze kwa majina yako. Shughuli hii inaendeleaje? Umetoa miili mingapi hadi kufikia sasa?
Siku ya leo tumeweza kufanikiwa kutoa mwili mmoja ambaye ni mwili wa mwanamke. Hapo jana pia niliweza kutoa mwili mwingine mmoja. Kwa hivyo pale chini kuna challenges mingi sana, na pale chini kwa shimo kuna shindano mingi sana na nguo za wanawake. So tungeomba sana serikali DCI iweze kuchunguza sana sana zile clinics kwa around hapa na hospitali. Inawezekana wale wanawake wanaweza kuwa wakitoa mimba wakifariki, wanachinjwa, wanatupwa humu ndani, kwa sababu kumepatikana dawa mingi sana pale, mashindano, gloves na majina kadha pia ziko pale. Tumeweza kutoa
Kwa hiyo unakubaliana na taarifa za maafisa wa polisi kwamba ni watu waliotupwa hapo kutokana na masuala ya afya, ama ni watu waliotupwa hapo kwa kuuawa na serikali ama na magaidi?
kulingana na vile sisi tunaona vile, kwa maana sisi ndio tumeshuka kule ndani, tumeona kulingana na ushahidi inayotoka mle ndani ni shindano mingi ziko hapo na manguo na gloves, kumaanisha wale watu wametokana na clinics ama hospitali ziko around, kwa sababu pengine mtoto ameenda kutoa mimba, kwa sababu milimili zote ni za wanawake. Unaweza kuwa umeenda kutoa mimba, kufika pale ulemewe, iendeaje, udedi. Sasa ukisha kufa inakuwa ukipelekwa mbele itakuwa mambo mingi, wanafanya kuficha evidence. So tungeomba sana pande hiyo pia iweze kuchunguzwa ili ibainike ni nini kinachoendelea.
Wewe kama mpiga mbizi umefanya shughuli hii kwa muda kiasi hadi kufikia sasa, unahisi vipi? Ni changamoto zipi vile vile unazipitia pale chini?
Changamoto zenye ziko huko chini ni kuriski maisha. Juu hapo chini si takataka venye unaweza piga picha uone ni takataka iko juu. Hapo chini kuna maji mingi sana. So risk venye tuna balance ile kitu, mara maji nataka kuingia kwa hako kakitu ketu kenye tumejiundia. So tunang'ang'ana, hata hiyo kufunga mwili tunang'ang'ana. Then harufu yenye iko huko chini.